Amefanya kazi kwa hii kampuni zaidi ya miaka 5. Mdosi wake ni mama fulani tu.
Yes.
Msichana tu, mama si mama vile sana. Anasema kwamba huu Yes.
Ako saizi yake tu.
Anasema kwamba huu mama mdosi wake amemfinyia nafasi nyingi sana za kuendelea kwa hii kampuni.
Yes. Yes.
Promotions amemfinyia. Kuongezwa kwa salary amemfinyia.
Yes.
Kisa na maana anamtaka kimapenzi. And in fact kuna promotion ambayo anasema kwamba is pending. Na yeye ndio the right person wa kupewa hiyo promotion, lakini huyu Sonko alimwambia, by the way, itabidi utii, usipotii utabakia tu hapo hapo.
Anajifunga nini huyu kijana?
Mimi ndio kifungu yako kuomoka.
Kichwa yake ni mbaya. Uli mdosi wako Tina anakutaka kimapenzi na Tina utapata promotion. Haya ya, kwani ni wapi huyo?
Wanawake wanawake pia ni moto.
Ni wapi huyo Tina? Ai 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 ai, hiyo hata ingekuwa story.
So anasema kwamba sasa yeye mahali amefika, by the way, he has really amejaribu sana kufanya kazi kwa hii kama he has put his all, kama ni kusoma amesoma unaye, kama ni project huwa anaongoza, anafanikisha kakangu.
Siku hizi lazima ucheze kama yeye.
Sasa anashangaa, jamani, Mwenyezi Mungu, what do I do? Hii promotion ndio hii kwa hapa. Dada amemwambia, my friend, itabidi ucheze kama wewe.
Anangojea nini Tina bila shangaa?
Amesema ai, yani amekataa.
Ai, awache mchezo Tina, hizo mambo za kusoma sijui umesoma mpaka wapi, promotion hawezi pata na hizo vitu kama hizo Tina. Huyo ni mtu Tina.
You cannot say something like that on live radio, my friend. Are you mad?
I am mad. Because siwezi ngoja. Mdosi wangu Tina ameniambia ndio Tina aniongeze madaraka.
Amekuproposition.
Mimi hata sitaki Tina, sitaki hata ati mambo na hata sijui ati position ya kazi.
Yeah.
Mshahara tu. Unasikia Tina, mshahara?
Mshahara tu imetosha.
Na yani hiyo siku tu, hiyo siku Tina nalala kwake.
Eh?
Mimi Tina jojo, wacha nikwambie ukweli, sirudingi nyuma.
Ati
We.
ndio hiyo Samidoh wako hapo.
Angalia hata Samidoh ni mtu wa nguvu sana.
Samidoh. Samidoh.